Alhamdulillahi kana ala ma kana qabla khalqi almakan, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu wa alima kaifa kana yakunu. Wassalatu wassalam ala sahibi taji wal mi'raji wal barqi wal alam, دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد المرسلين، إمام المتقين، نبي الحرمين أبا القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى واللزوم في طاعته، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ya kufanikiwa kwetu sisi katika maisha yetu ya dunia, pia maisha yetu ya akhera. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu akasema katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wacha Mungu ndio waliofaulu. Na sisi sote tunahitaji kufaulu bila shaka. Ikiwa hivyo, inahitajika tufanye ucha Mungu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Na kama wacha Mungu ndio wenye kufaulu, huo ucha Mungu ni nini? Fama maana taqwa, ni nini maana ya ucha Mungu? Kama wacha Mungu ndio watakaofaulu, sasa ucha Mungu wenyewe ni nini? Attaqwa, ucha Mungu maana yake hiya alfi'lu alma'murati wa ijtinabu almanhiyat. Ucha Mungu ni kuyafanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza. Kwa kufanya hayo mambo mawili, bimaana kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza, tutakuwa tumefanya ucha Mungu. Ama al-ukhra, ama maana nyingine ya ucha Mungu, hiya khawfu min al-jalili wal amalu bitanzili wal qana'atu bil qalil. Maana nyingine ya ucha Mungu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi Qur'an, pia na kukinai na kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akakupa. Ama maana ya tatu ya ucha Mungu inasema asikuone Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo kakukataza, na akuone Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo kakuamrisha. Tukizizingatia hizi maana tatu za ucha Mungu, tunapata kufahamu ya kwamba ucha Mungu tunaweza kuupata ama kuufanya kwa kushikamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakuamrisheni mukifanye, na kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakukatazeni mkiache. Kwa kushikamana na aya hii tutakuwa tumefanya ucha Mungu.
Tukishikamana na aya hii tutakuwa tumefanya ucha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah anasema, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu kikweli kweli na useme maneno yaliyokuwa mazuri. Kwa nini anatuambia tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anakuja kumalizia Allah, yaghfir lakum dhunubakum yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, atakutengenezeeni mambo yenu, hali zenu zitakuwa nzuri kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia atakufutieni madhambi yenu yote. Kwa hiyo kwa kufanya ucha Mungu, ama tukitaka kufutiwa madhambi sisi tunahitajika tufanye ucha Mungu, na ucha Mungu ni kuyafanya yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuamrisha, kwa sababu Mtume hajapatapo kumwamrisha mwanadamu yeyote jambo lililokuwa la shari ndani yake. Hajapatapo kutuamrisha Mtume sisi isipokuwa jambo hilo ni kheri kwetu sisi, na wala hajapatapo kukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa jambo hilo ni shari kwetu sisi, kwa sababu Mtume Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikiwa hivyo, tushikamane na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha na mtume wake, na tujiepushe na yale yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukataza. Tunatakiwa tujiveshe vazi la uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu mshairi anasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana wa in kana kasiya wa khayru khisali al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Mshairi anasema endapo mtu hakuvaa vazi la uchamungu, basi mtu huyo kakaribia kuwa uchi, hata kama ukimuona kavaa. Pia wa khayru khisali al-mar'i ta'atu rabbi wala khayra fi man kana lillahi 'asiya, na jambo bora kwa mwanadamu ni kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yule ambaye amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiveshe vazi la uchamungu ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na maisha ya kesho akhera. Na huu uchamungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tufanye, ama ya maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, kuna faida gani tukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faida zinazopatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo nyingi sana. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, qabulul amal, ni kukubaliwa matendo. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka kukubaliwa haya matendo yetu ni lazima tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haiwezekani ukawa na maasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha ukaenda kumuomba akakujibia maneno maombi yako ama akakukubalia matendo yako. Jambo hilo haliwezekani. Na tunakubaliwa matendo kwa dalili ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, hakika si vinginevyo anakubali matendo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wale wacha Mungu ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kukubaliwa matendo yako. Ama al-ukhra, ama faida nyingine ya ucha Mungu ndugu zangu Waislamu, an-najatu minan nar, ni kuokoka kutokana na adhabu ya moto. Tukifanya ucha Mungu ndugu zangu Waislamu, Allah atatuepusha na adhabu ya moto. Waman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz, na yule yeyote ambaye atakayekosakosa ama atakayeepushwa na adhabu ya moto kisha akaingia peponi, basi mtu huyo kafaulu. Na sisi sote tunahitajia jambo hilo. Kwa hiyo ili tuepushwe na adhabu ya moto na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anayeweza kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao wanasubiria wale waasi hiyo siku ambapo watakwenda kuingia huo moto. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema kuambia moto, anasema katika kitabu chake kitukufu, yauma naqulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min mazid.
Siku ambayo tutasema kuambia moto wa Jahannam, ewe moto, je, umetosheka? Fatakulu hal min mazid, na moto utasema je, kuna ziada yoyote? Bado sijatosheka, hakuna ziada yoyote, mniongezee. Kwa hiyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutuepusha na moto huu ambao unaosubiriwa maovu kwa hamu kubwa sana. Na faida nyingine ya ucha Mungu, ndugu zangu Waislamu, annajatu min ashadaidi wa taysiri rizqi. Annajatu min ashadaid ni kuokoka kutokana na zile tabu za kidunia ama tabu zozote ambazo zinawakumba wanadamu. Wa taisiru rizqi, pia ni kuwepesishiwa riziki. Ndugu zangu Waislamu, tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala atatuepusha na shida zote, kisha atatuwepesishia ili hizi riziki zetu ambazo tunatafuta, ambazo tunapitia magumu makubwa katika kuzitafuta hizo riziki. Inna rizqa al-maqsum, ili riziki limegaiwa, lakini hauwezi kupata isipokuwa utakapomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yule ambaye atamcha Allah subhanahu wa ta'ala basi atamjalia matokeo yeye na atamruzuku kwa namna ambayo wala hakutaraji. Kwa hiyo tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atatujalia matokeo na ataturuzuku kwa namna ambayo hatukutaraji, kama vile anavyoruzukiwa ndege. Ndege anatoka asubuhi katika zizi lake hali ya kuwa ni mwenye njaa na wala hataraji ni sehemu gani atakuja kuipata riziki yake, lakini anakuja kurudi jioni katika zizi lake hali ya kuwa kashashiba. Kwa hiyo namna ambavyo karuzukiwa ndege ndivyo atakavyoruzukiwa yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuruzukiwa ile riziki, hata kama kwa namna ambayo hatukutaraji ile riziki kuruzukiwa. Mwenyezi Mungu anampa mja wake ambaye anamcha, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anampa riziki,